Viumbe vyote vinamwabudu. Anastahili kupata heshima na sifa zetu. Kwa hiyo paza sauti, mwambie Mungu unastahili. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema unastahili.
Inamya antuba hano nafikirilo n'ulusuku bino ibambene babikula hano shuhudia lufaka ibona bulwaji bulisheke nebo muno mwachiwa mwenje shishi mwana kama kwenda ba shikuma sheke te cheke kwa nalo. Sawa. Sasa kwa hiyo
Mimi nimesimama hapa, ni mara ya kwanza mimi kusimama hapa kuja kushuhudia,
Kwa hiyo nakuleta ni weko luno suku nichoshuhudia bila binamoni watu
na hivi nakuja kushuhudia kwa yale ambayo niliona katika maisha yangu.
sasa nalwachile
Nimeugua sana
lakini mulwachi kwenye chibi kuleta kwa kwa chibe
na sikujua kama nimeugua, nina ugonjwa gani.
ya abe neno shukuru tali kwa pastor wetu mpaka pastor abene ku wimisha batu tali kwa fulani ni lwachi fulani ni lwachi fulani ni lwachi yuko bila neno furahi.
Nataka pia tena kushukuru mchungaji wetu sababu ya kila wakati kama kuna mgonjwa kanisani atatuma matangazo kabisa kwa watu wote, sema fulani ni mgonjwa, fulani ni mgonjwa.
Eyo neno furaha mangasa ke mangasa
Na hii imenifurahisha sana kabisa.
shuhudie na nilo chikula ni wewe o maombi menu nkose yeke ya ima to ni yeke ya amane maombi shirabele ha.
Na kuwa na wajukuu wanane, ile yote ni naona ni riziki pia, ni mengi sana kwa kutoka kwa Mungu, na ile ni shukrani sana kwenu kama jinsi mlitupokea hapa na familia yangu, na mpaka leo hivi tunaendelea kuwasiliana pamoja hapa kanisani. Yote hayo ni matendo ya Bwana na tunashukuru sana. Asante, asante mchungaji.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Napenda tuimbe pamoja hiyo, moja, mbili, tatu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Baba. Happy birthday to you. Alama ya pili nasema how old are you? How old are you? How old are you? How old are you?
I'm 61 years. 61 years. I'm 61 years. I'm 61 years.
Naitwa Deo Pilipili, niko Mkongomani, natoka DRC, lakini nilikuwa mkimbizi pale Tanzania. Lakini kwa makuu ya Mungu na mapenzi yake kwangu mimi imetimilika kuingia USA. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Antoinette Pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Hanifa, naishi katika kijiji cha Hede. Nilikuwa naingia katika kanisa la Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Everina Pilipili. Mimi nilikuwa nashirika ni katika kanisa la Ebeneza. Mimi ni Mkristo, napenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Riziki, Toka kijiji cha Ede, nilikuwa nashiriki kanisa la Ebeneza. Nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina tunaitwa Aziza Pilipili, sio wote hapa ni familia moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu abarikiwe. Kwa kweli sisi ni wageni, tulifika juzi. Sisi tulikuwa tunasali kanisa ya Ebeneza Station Kadafi, na tuko wageni hapa. Amina. Kwa baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sumani Pilipili. Nilikuwa nakaa katika kijiji cha Ede. Kwa sasa tuko Marekani, tunataka kujiunga na nyinyi kwa hii kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Alfonsina Pilipili, na katika kambini tulikuwa nashiriki katika kanisa la Ebeneza 34 Kadafi. Nashukuru sana kushiriki pamoja nanyi katika siku ya leo na kuja kujiunga pamoja nanyi.
Haleluya. Nafikiri baba alikuwa na neno lingine la kusema. Wote mmemaliza? Mmemaliza wote?
Ndio.
Baba alikuwa na neno lingine. Ndio, ngoja kidogo baba aseme, ndio kisha
Bwana Yesu asifiwe. Ya, hawa wote wenye kuwa hapa ni watoto wangu pamoja na mke wangu. Hii ni familia yangu.
Ndio, karibu kwa wimbo. Naruhusiwa kuimba. Napenda kuimba wimbo.
Unaona amesema.
Amamona wese motengala.
Yeah. Osunana na mfanana.
Maikele leo.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu yapita Ujana, ujana, ujana ni nguvu. Ujana, ujana, ujana ni fahari. Ujana, ujana, ujana ni nguvu. Ujana, ujana, ujana ni fahari. Mwanangu, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka yako yote itakuwa ya uzima na amani. Mwanangu, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka yako yote itakuwa ya uzima na amani. Toka vijana, enyi vijana, enyi vijana, mwaribika na nini? Itawadanganya huo ujana wenu, ujana wenu, kwa nini? Huo ujana wenu, ujana wenu, kwa nini bure? Huo ujana wenu, ujana wenu, kwa nini? Twawashangaa vijana wewe, enyi vijana, twawashangaa enyi vijana, nitawadanganya huo ujana wenu, ujana wenu, kwa nini? Huo ujana wenu, ujana wenu, kwa nini?
Mtumishi wa Mungu, kwa jina anaitwa Sahadi na ni mtumishi katika kanisa linaloongoza, wengi wenu wanajua mtumishi Pastor January. Yeye ni mmoja wa walimu pale, ni shemasi, na hata asubuhi ya leo niliongea tena na mchungaji wake, alinipigia simu, tuliongea pamoja. Na huyu mtumishi ambaye tunamuona hapa tena ni mtoto wa hapa nyumbani, ni mtumishi pamoja na watumishi wengine. Kwa hiyo ningeomba kwa heshima na kwa utukufu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aje hapa mbele, na nitaomba pia watoto wake waje ili apate kututambulisha, na baada ya hapo atatupa neno la Mungu. Tupige makofi. Watoto wake karibu, karibu, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa jina kama jinsi wameshatambulisha, naitwa Sadi Msenga na jina lingine ni Manase. Nina mke na watoto 9 na na wajukuu wawili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama jinsi mchungaji ameshawaambia, mimi nafanya kazi na jumuika na January pale kama vile kiongozi mmojawapo wa viongozi katika kanisa. Niko mwalimu tena niko mwinjilisti. Maana vipengele vyote nimebebelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bahati mbaya mke wangu hakuonekana kwa sababu ya hali ya huko Marekani jinsi ilivyo. Programu zake za kazi, yeye siku ya leo alikuwa anafanya kazi, ndio maana hakuonekana. Bwana asifiwe. Watoto wangu ni kama hawa. Huyu anaitwa ni Esther, ndio mtoto mdogo. Huyu anaitwa Riziki, huyu anaitwa Genevieve, huyu anaitwa Yeremia na huyu anaitwa Charles. Bwana asifiwe. Wengine hawakuja, wameniponyoka. Najua watoto siku ya leo kuna mmoja atawaambia twende pamoja, unajua watoto wengine wanaanza kutoka toroka. Kuja kuangalia ndani wa mmoja wameshakimbia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ujumbe nimetoka kule kanisani nikitaka kuambia, wametuambia salamu nitakayowapa mtaisoma katika Waefeso sura 4 mstari wa 4. Ndio salamu watakayotumia. Bwana asifiwe.
Amen. Watoto.
Mwende mkae chini.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen.
Bwana asifiwe. Nitahitaji watu watanisomea kwa sababu macho yanakuwa yanasumbua sana. Watanisomea, tutakwenda kwa haraka.
Nisomee Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa kwanza hadi 9. Sura 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Wathesalonike.
Wa kwanza 5:1-9.
1 hadi 9.
Tunasoma kwa jina la Bwana. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakaketi wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Basi ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi. 5. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. 6. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. 7. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku. 8. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. 9. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua mwandishi wa kitabu hiki ni Paulo. Paulo katika safari zake alizokuwa akitembea na kupeleka hii huduma ya Mungu, aliingia hapa Thesalonike, akaja ukuta watu jinsi wanavyomwabudu Mungu na jinsi walivyokuwa wakijiweka kweli wako katika utakatifu, lakini hali ya mwenendo wao na hali zao, kama Roho Mtakatifu jinsi alikuwa akiwasoma, alikuja kukuta wako kinyume cha mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikabidi Paulo akaandikia watu wa Thesalonike, angalieni nyakati za mwisho zitakuwa kama hizi. Akamaliza barua yote, akamalizia akawaandikia. Sitaingia sana katika historia kwa sababu nataka niokoe. Bwana asifiwe. Tukija kuangalia neno letu kuu leo, tusichezee nafasi. Nafasi tulio nayo tusichezee. Kwa sababu sisi binadamu tuko tunachezea nafasi ambayo tuko nayo. Tunaichezea namna gani? Watu wengi kwa siku ya leo hatupendi tena kumwomba Mungu.
Yeah, that's just true.
Watu wengi kwa siku ya leo hatupendi kushauriwa. Watu wengi kwa sasa hivi ukaidi umejaa katika vichwa vyetu. Tuko tunacheza na nyakati, lakini siku zimekwisha. Watu tunaona kama bado tuko na raha, tunakwenda makampani, tunarudi nyumbani, tunapata pesa, tunaweka mfukoni. Hapo tunaona ni raha tu. Lakini mtu ambaye yuko katika kiroho, tuko katika shida. Tunafurahia ulimwengu, lakini ulimwengu umekwisha. Tuko tunacheza na nyakati. Watu wengi kwa sasa hivi
Muda
wanazaa mbegu ya fitina
Wala
na wanamwaga damu isiyokuwa na hatia.
nani
Iko na sauti.
Labda mtu ataka akajiuliza, ninaua namna gani? Ama ninapanda mbegu ya fitina katika jamaa namna gani? Wakati wewe uko na watoto wako,
Lakini hapa ni sawa, hivi ni sawa.
unaanza kuambia mama yenu si mzuri, mama yenu si mzuri. Je, wale watoto unapanda mbegu gani?
Wale watoto unapanda mbegu gani? Unapenda wale watoto wasipende mama yao? Ama wewe mama unachukua watoto unaanza kuambia baba yenu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Wale watoto unapanda mbegu gani? Unapanda chuki ndani ya moyo. Je, siku mkiwa wazee wale watoto watampenda baba yao ama mama yao? Moja kwa moja umeshamwaga damu isiyokuwa na hatia pasipo kujitambua. Wewe tunajiona tuko sawa, tunatembea na huku tunajifanya tuko Wakristo, lakini hicho kitu kinatusumbua. Wengine tunapanda mbegu isiyokuwa nzuri katika kanisa. Utakuja kukuta tuko waumini, lakini unataka kutenganisha watu kati ya viongozi. Unatoka hapa unapeleka maneno hapa, unatoa maneno hapa unapeleka hapa, kwa sababu wale viongozi wasipatane. Na huko unajiita wewe ni Mkristo, mbingu ya nani utakayokwenda? Kuzimu inakusubiri. Kwa sababu unapanda mbegu isiyokuwa halali kwa sababu ya kutenganisha wale watu. Bwana atuhurumie sana. Tunachezea nafasi. Na Mungu anatuambia tusichezee nafasi ambayo tumepewa. Nafasi ni hii. Nafasi ni hii ya kuangalia maisha yako yako wapi. Wewe na Mungu wako uko wapi? Lakini watu wengine tuko tunacheza na nyakati. Tunaona tunaenda kukata, tunaona friji zimejaa, tunasema tuko sawa. Lakini siku yaje utalia kilio cha kusaga meno. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Nina swali kwa kina mama. Nijibu. Kwa nini wanaume wanapenda kufa haraka? Wamama, kwa nini wanaume wanapenda kufa haraka?
Wanaume wanapenda.
Kwa nini wanaume wanapenda kufa haraka? Sawa. Bwana asifiwe. Inakuwa mingi kwa sababu gani? Mnijibu wa mama. Mmeshaniambia stress ndio na wao haraka. Wana stress inakuwa mingi kwa sababu gani?
Wababa nao wanajua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wababa kama wanakufa haraka, stress inakuwa ni nyingi kwa sababu gani? Maneno machungu ambayo yanatoka katika vinywa vya wanawake yanasababisha wanaume wapate stress, na kesho kesho kutwa mwanaume anapata magonjwa na anaondoka. Hii ndio inasababisha wanaume wengi kuwahi kufa. Wanaume wengi wanawahi kufa kwa sababu ya hiyo hali. Mwanaume bado ametoka kazini, bado hajakaa hata chini, hata kumkaribisha ndani, hajamkaribisha, maneno machafu ndio anaanza kumfuata. Unaanza kumtupia maneno, unaanza kumtupia maneno. Mwanaume hata anakuja kukaa chini, maneno yote wewe mwanamke amekwisha kinywani, mwanaume anakosa la kujibu. Kule sasa kwa kazini, labda amemuuzi kule kazini, amekuja na hasira kule kazini, kuliko wewe mwanamke kumpokea, kumuuliza ni nini, wewe unaanza kumrushia maneno machafu. Je, unapenda wewe mwanaume aishi? Unapenda wewe mwanaume afe mapema?
Hapa.
Ndio maana wanaume wengi wanawahi kufa haraka kwa sababu ya maneno machungu yanatoka katika vinywa vya wanawake. Na Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Tuko tunakwenda wapi? Mbingu ya nani utakayokwenda wewe? Hata huko anasema kwa Roho Mtakatifu hautakwenda mbinguni. Ujue kuzimu inakusubiri. Na Bwana atuhurumie sana. Wababa, tumefika Marekani, tumetoka Afrika tulikuwa kimoja. Lakini tumefika Marekani umoja umetoka. Kwa nini?
Wababa.
Wababa, kwa nini tulikuwa kimoja Afrika, tumefika hapa umoja umetoka kwa nini? Sisi na wake zetu.
Jibu toka wababa.
Naomba jibu wababa. Tulikuwa tunapendana sana Afrika, kufika hapa Marekani upendo umeisha. Korofi ya wanawake. Unasema
Korofi ya wanawake.
Bwana asifiwe. Kinachotusumbua kufika hapa Marekani, tumekuja kujifunza mtu kama uko namna gani. Tumeona kama tumefika mbinguni. Pesa ambazo tulikuwa tunaonyesha wanawake Afrika, hapa tuwaoneshe tena.
Huruma. Huruma.
Hela unapata kama mwanamke Ndio upendo wa Mungu? Ni upendo wa kimungu huo? Ama ni upendo wa kishetani? Mbingu ya nani utakayokanyaga wewe? Mbingu ya nani utakayokanyaga wewe ambayo iko na picha pesa? Tuangalie jinsi tunavyoenenda. Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Na kama tuko katika safari ya kwenda mbinguni, tuangalie muda wetu wa kutengeneza ni huu. Tusicheze na muda, kwa sababu leo upo, kesho haupo. Watu wengine wanasema mimi labda nitaweza kufa kwenye miaka 50 ama 70. Haujui siku yako. Siku yako ya kufa hauijui. Tutakuwa tunatoka hapa, kufika hapo unagongwa na gari unaondoka. Ama utaweza kujikwaa tu unaanguka na kwenda. Je, umetengeneza? Na watu wengi katika kanisa leo hawapendi kuonywa. Akifanya kosa wakimuonya, siwezi kukaa kwa ile kanisa, acha nitoke niende kwa kanisa lingine.
Hiyo ndio
Je, utatangatanga mpaka lini kwenye makanisa? Utatangatanga mpaka lini makanisa? Utoke kwenye kanisa uende kwenye kanisa, unatafuta nini? Na makanisa yote yanataja jina la Yesu. Na usipoangalia tena kaenda kuingia kwenye kanisa ambayo inataja jina la Yesu lakini sio la kweli. Katika hali ya kutangatanga makanisa. Tujifunze, tuko wapi? Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Maisha yetu tunayaweka wapi? Na kitu kingine wa mama kinachowasumbua kwa sasa hivi, kiburi kimepanda ndani ya kina mama ni kuhusu pesa za kampani.
Ndio.
Mama anaingiza 500 kwa wiki, baba anaingiza 400 kwa wiki. Yeye mama anakuja kujua jinsi anaingiza 500, kiburi kinapanda kwa sababu anamzidi mume wake dola hii 100, kiburi kinapanda. Utasema nini? Wengine wako hapa kwa sababu utanifanya nini? Na hao wajomba zetu tuliowakuta huko, hatuna sauti ya kusema wanaume. Basi mume akitaka kupokea ndani kidogo, unaita mjomba wako. Mjomba wako ni nani? Polisi. Ndio umeshakuwa haraka. Na kiburi ambacho nacho sasa kwa sasa hivi, nitaweza nikatoka hapa, nitaweza kwenda kwenye manyumba ya serikali, nitapata nyumba kule, nitaanza kujilipia mimi mwenyewe.
Bwana tusaidie.
Hiki kitu ni pepo ambayo imewakumba wanawake wengi na mpaka hivi kinatembea katika wanawake wengi. Akili yao nitoke nikae pembeni, nitakuwa najilipia kila kitu mimi mwenyewe, mwanaume hawezi akanisumbua. Je, Biblia ndio inaturuhusu hivyo?
Hapana.
Biblia inaturuhusu hivyo?
Hapana.
Biblia haijaturuhusu hivyo. Kwa sababu kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Lakini sisi wanawake tunaanza kutenganisha ndoa zetu. Je, mbingu ya nani mtakayo kwenda? Sababu ya pesa. Na kitu ambacho tunaweza kuwashauri, ujue una mwili na una magonjwa. Umeshatoka umeenda kwenye nyumba ya serikali, ukiugua kule nani ataanza kulipia?
Hamna.
Kesho kesho kutwa ndio unaanza kutoka kule mbio, unaanza kuja kuomba msamaha kwa mume wako. Kweli huo ni msamaha wa halali? Eh? Ni msamaha wa halali huo? Ni msamaha wa unafiki? Tujichunguze. Nyakati zimekwisha. Nyakati zimekwisha. Yesu yuko karibu kuja kuchukua kanisa.
Ndio.
Yesu yuko karibu kuja kuchukua kanisa. Na kama Yesu yuko karibu kuja kuchukua kanisa, tuangalie tuko tunaenda wapi na tutafikia wapi? Parapanda itakapolia, je, itakapolia tutakuwa tuko tayari? Vijana, tumelewa sasa. Tumefika Marekani, tumelewa. Tunaona wazazi wetu kama hawafai. Hivi Kiingereza ambayo tunakuja kufundishwa huko, tunaona kama mzee hafai. Mzee akitaka kushauri anakwambia, wewe mzee hujui kitu chochote, nenda huko. Je, Biblia inakuruhusu wewe kijana mdharau mzazi wako?
Hapana.
Kanisa, Biblia inaruhusu mtoto akudharau? Kwa sababu gani vijana mnadharau wazazi wenu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shule ndio maana mnadharau wazazi wenu. Ni ole. Ni ole, ole, ole kwa vijana. Mwangalie jinsi mnavyoenenda. Wengine wanajifanya kuwa wajanja. Kanisani anaonekana mtakatifu, mitaani pombe iko kwenye mdomo.
Huruma sana.
Na walevi watafika mbinguni. Si ndio Biblia inasema?
Biblia inasema na walevi wote watafika wapi? Mbinguni. Biblia inatuambia na walevi na wazinzi na waongo wote hawatafika wapi? Mbinguni. Lakini hapa tukifika hapa kanisani watakatifu sana. Kwenda mitaani pombe inakuwa kreti, leta hii chupa linatupiwa pale pembeni, na huko unajifanya mtakatifu. Je, mbingu ya nani utakayokwenda? Tusiende kuchukua mambo ambayo hayako katika Biblia. Anakuambia kukwambia kunywa kidogo usilewe. Tuangalie katika Mwanzo hadi Ufunuo. Hilo andiko lipo. Mimi nisha pekua Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaona hilo andiko linasema kunywa kidogo usilewe. Lakini nienda kukuta ile sehemu tu. Ile sehemu waliambia yule alikuwa mgonjwa kunywa pombe kidogo, kwa nini? Lakini hakuambia watu wote. Aliambia ni yule tu alikuwa pale yule mgonjwa. Lakini wengine wanaanza kuchukua hilo andiko, ndio analivamia eti kunywa kidogo kwa sababu ya tumbo lako. Hapana. Hilo andiko aliambia kwa sababu ya yule mgonjwa aliyokuwa pale. Hakuambia watu wote hao wanakunywa pombe. Ama mtu akikwambia chukua maji ule. Sasa na kwa sababu yule mtu anamwambia chukua maji, na wewe uanze kuyala tayari. Tuepukane na maandiko. Na tusome maandiko na tuelewe haya maandiko yanataka kutuambia nini. Tusiweke ujanja. Ujanja utasababisha tupotee. Tuko wapi? Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Tusiangalie hela za kampani. Wewe mwanamke, wewe mwanaume, chukua pesa mweke pamoja, mshauriane, muangalie kitu mtaweza mkafanyia watoto ama kitu mtaweza mkanunua. Hapo Mungu anakuwa anashusha baraka na hizo pesa zinafanya kazi. Lakini wewe mwanaume na mwanamke mnafanya ujanja, wewe za kwangu hazionekani. Wengine wanawake wanasema za kwangu haziwezi kaona juu. Sasa za nani zione juu? Za kwangu haziwezi kaona jua. Sasa za nani zione jua?
Ndio usifia sana.
Huo ni ujanja usiokuwa na maana. Pesa yote inatakiwa iwekwe pamoja. Kama ni kulipa mabili ya manyumba, kama nyingine za gari, tumeshamaliza. Hizi zimebakia, tusaidie mtu fulani na tusaidie mtu fulani. Na hizi zingine tuweke akaunti yetu kwa sababu ya watoto. Kwa sababu hapa tulipo, wengi tuko tunashindwa kupeleka watoto kuendelea na masomo kwa sababu wakosa pesa. Na kwa sababu tuko tunavuruga pesa pasipo kujitambua. Mtoto kisha kufika aende university, hela hakuna. Na pesa kweli mlikuwa mnazipata. Watoto wanaishia tu huku chini. Tukiangalia asilimia nyingi ya watoto wenyewe tuko nao hapa, wana ule uwezo wa kusoma kuendelea mbele, lakini uwezo wa kipesa kuendelea mbele haupo. Kwa sababu gani? Kuna watu hapa tuko na karibia miaka 10, miaka 5, miaka 6. Ukienda kumuuliza akaunti yake ameweka hata 5 haipo. Si kweli ama kweli? Kwa sababu gani? Tulikosa kukaa chini na kupanga mipango kwa sababu ya kuangalia familia zetu kesho, kesho kutwa zitakuwa. Tuko pale ni sasa kama tuko Bisokoma kule Kongo kwenye oro kule. Wacha nikule hizi, kesho nitapata zingine. Wacha nile hizi, kesho nitapata zingine. Wewe ukisema kesho unaanza kusikia mguu unaanza kuuma, kiuno kinaanza kuuma, mkapa ndio ule. Umezipata hivi. Kwa sababu gani? Ulikosa kupangilia mipangilio yako bado mapema. Na kwa sababu ya kukosa kupangilia mipangilio yetu bado mapema, kama tuko tunaingia kwenye shida, tunaanza kuingia madeni ambayo hayastahili kuingia. Lakini tukipangilia mipangilio, hatutakosa hela ya kulipa hata miezi miwili, miezi mitatu, hata tukiwa tumepata shida. Hicho ni kitu tujihadhari sana. Huko tuko ugenini. Na kama tuko ugenini, tusione kama hapa Marekani tumefika mbinguni. Hapa si mbinguni. Na ukichunguza sana Marekani ni nusu ya kuzimu. Ukichunguza Marekani sana ni nusu ya kuzimu. Na kitu kikubwa kiko hapa ni maombi. Familia kama vile familia, mkae chini, mwe mnaombea familia zenu na mwe mnaomba kwa sababu Mungu azidi kuwapa nguvu. Bila maombi hapa hatutaweza. Sisi wote tunaanguka. Kuzimu ndio tutatupokea. Kwa sababu cha kwanza kinachotuteka ni kazi hizi. Kazi zimetuteka nyara. Hata maombi ya siku moja tunashindwa, hata kifungo cha siku moja tunashindwa. Hivi hapa tukiambiwa Wakristo, basi tufanye kifungo cha kuanzia asubuhi mpaka jioni, hautapata mtu. Hautapata mtu hapa.
Kula tutakunywa. Kanisa ni ndogo. Shetani ameenda anatuteka njia zote. Alikuwa anaenda anatuteka. Lakini sisi kwa sababu huyo Roho Mtakatifu hafanyi tena kazi ndani yetu, tunaona tu katika raha. Tunakwenda tuko magari unarudia, unaenda msoko unarudia. Unaona uko katika kweli, lakini kiroho ushaanguka. Wengine walikuwa wanaomba Afrika, alikuwa anajitolea kuomba hata kwa wiki mara tatu. Siku hizi mwambie uko naomba, sio kwa sababu gani? Kazi ni nyingi, siwezi tena. Sababu ndio zinakuwa hapa. Je, hizo sababu zitakufikisha mbinguni? Kwa sababu gani? Tunachezea nafasi ambayo Mungu ametupa ya kuangalia maisha yetu yako wapi. Nafasi. Najua kama jinsi alivyosema Wathesalonike, jinsi anatuambia atakuja kama vile nini? Mwizi. Hatujui siku wala saa. Je, nani anajua Yesu atakuja saa ngapi? Atakuja asubuhi ama usiku? Sasa huyo Mungu tunamngojea na sisi tuko tunacheza na nafasi. Je, akifika sasa hivi tutakwenda wapi? Na kanisa kwa leo ni mfano kama mtu unachukua gari unalipeleka garage ama kwa fundi. Wewe ni gari, mwanadamu ni gari, unafika pale kanisani. Baada ya hapo, ukifika pale kanisani, unaangalia maisha yako yako namna gani, unatengeneza maisha yako, kwa sababu hatujui siku wala saa. Ni sawa sawa tunaweza kupeleka gari kwa fundi, unaipeleka pale, unaona gari yangu haitoi moshi mzuri. Ukifika pale kwa fundi, fundi anakuja kuangalia, anasema hapana, kwenye moteri kuna nyingine tatizo. Wewe unafikiria ni kitu hiki kimoja, lakini unakuja kuambia kwenye moteri kuna shida nyingine, kwa hiyo turekebishe. Wakati unapokuja hapa kanisani, unarekebisha maisha yako, unatengeneza maisha yako. Labda Yesu anaweza kaja, amekutana, umetengeneza maisha yako, parapanda itakapolia unaondoka nayo. Lakini unapoikaa, nitatubu siku fulani, nitatubu siku nyingine, nitaenda kutubu siku nyingine. Haujui siku yako wala dakika yako ya kufa. Unakuja kukutana wewe mwenyewe unaondoka pale kwa macho. Bwana asifiwe. Maisha, tujali sana maisha, tusijali mambo ya dunia. Dunia inapita na mambo yake yote yanapita. Hapa kuna wanawake wako na begi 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 kwa begi, nguo ni nguo tu, nyingine kwingine, asipoona nguo nyingine fujo ndani. Je, hizo nguo utakwenda nazo wapi? Kila kitu kilichoko hapa duniani kitabaki hapa duniani. Je, roho yako jinsi unavyotamani kununua zile nguo, ndio roho yako jinsi unavyomtamani Mungu? Swali wa mama, unavyotamani kununua zile nguo kwenye mitandao zinakuja huku ile ile inakuja ndoa tu fulani. Je, maisha yako ndio jinsi unaweka kwa Yesu? Maisha yako ndio jinsi unaweka kwa Yesu? Unamtamani Yesu kila saa, muda na dakika unabubujika katika moyo wako? Hakuna. Lakini kwa sababu ni mavazi ya mwili ndio tunashabikia, lakini mavazi ya kiroho tunayatoa. Tuko wapi katika maisha? Tunakwenda wapi? Kwa nini tuchezee nafasi ambayo Mungu ametupa ya kutubu na kutengeneza maisha yetu? Alafu hizo nafasi tuko tunazichezea, tutakwenda wapi? Tunataka twende kuzimu. Una miaka karibia 50 uko unamtumikia Mungu, lakini hali yako haitaki kubadilika. Unataka ubadilike siku gani? Mahubiri umeshasikia siku nyingi, lakini kubadilika hutaki kubadilika. Kama ni kiburi hutaki kukiacha. Kiburi kitakupeleka wapi? Ama hiyo chuki itakupeleka wapi? Fitina itakupeleka wapi? Ama uzinzi utakupeleka wapi? Siku inakuja utalia kilio cha kusaga meno, kilio cha kusaga meno ambacho uzima wa milele utakosa, kuzimu ndio itakusubiri. Na huku nilikuwa na mmoja mpagani ambaye ananiambia siku moja, yuko pale kambini, ananiambia, nyie ambao mnajiita Wakristo nyinyi, mimi niko hapo mpagani, najua sitakwenda mbinguni, lakini siku tutakapo parapanda itakapolio, nikiwa kule kama watatupa nafasi kwanza kupiga Wakristo fimbo, mimi ndio nitakuwa wa kwanza nimeshika mzigo wa patapata hivyo wa fimbo, kwa sababu nyie mnajiita nyie mko Wakristo, mnatoa kazi, sisi hatufanyi. Nikaanza kumwambia mpagani, kwa nini kwanza kusema maneno hayo? Wewe ni mtu wa Mungu, umeumbwa na Mungu, mtumikie Mungu. Sasa kwa nini ujiweke mpagani? Eti mimi nimeona kwanza nikiwa kwenda hivi. Naangalia matendo yenu ndio ya Kristo. Na sisi wapagani. Kwanza upendo wetu sisi wapagani unashinda nyinyi wa Kristo. Sisi wapagani tuna upendo, tunapendana. Na ndio nikaja kuchunguza hicho kitu. Upendo wetu sisi wa Kristo haupo, tunashinda wapagani. Tuko na Masengenyo yako atakupeleka wapi? Unateta, utakwenda wapi? Unachukia ndugu yako, utakwenda wapi? Mpende adui yako kama nafsi yako. Na wengine humu misamaha wanakataa, anaomba msamaha anakataa kutoa msamaha. Je, wewe unakataa kutoa msamaha? Mbingu ya nani utakayopeleka? Tuangalie, tusicheze na nafasi ambayo bado Yesu ametupa, na bado tuko na uzima, na bado tunapumua. Kwa hayo machache, Bwana abariki. Amen.